Tukiangalia kwa namna wachezaji ambao saizi wapo katika klabu ya Simba, kwa wewe unavyowatazama na kile ambacho wanachokideliver uwanjani, wanastahili kuwa katika klabu hiyo ya Simba au?
Na hilo ndio tatizo kubwa. Wachezaji wa Simba ukimtaja mchezaji mmoja mmoja, profaili yake wana haja kucheza klabu ya Simba. Ukitazama mwaka jana, msimu uliopita, kwa maana yake tulivyocheza international games zetu zile zote za kimataifa mpaka kucheza fainali Zanzibar pale, tulichokuwa tunakiongeza Simba mwaka huu vilikuwa ni vitu viwili. Tulikuwa tunaongeza wachezaji wa kufanya wasabu na alhamdulillah tuliwapata, lakini tulikuwa tunaongeza kitu kingine kimoja, mganga tu, kwa sababu Yanga si wanaturoga sana, ilikuwa ibakia mganga, lakini mbaya zaidi uganga huu, huyu mganga huyu anakosekana kwa sababu hata wao wenyewe Simba wanaogana. Yani Mangungu analoga, hataki kuona kitu kinaenda mbele mpaka yeye atakaposema kauli yake, kauli yenye nguvu. Kwa hiyo tuna shida ndani. Kwa hiyo mchezaji mmoja mmoja, ukianza golikipa ukaja mpaka namba 11, wote wana hadhi, wote Maisha ya siku zote ukitazama mpira wetu wa Kitanzania, sisi mashabiki wa Simba na hata ukitazama viongozi wetu hawanaga sifa ya kuwazungumzia wachezaji wa timu pinzani kama vile Yanga sijui wapi sijui nani, hawanaga hizo mambo, yaani hawana kabisa.
wana hadhi ya kuichezea Simba.
Lakini ukuta mchezaji wetu si timu tunaambiwa ni mbovu, lakini sasa tunataka fulani, tunataka fulani. Bora unaona tuna wachezaji wazuri, lakini kwa nini kila wanapo ameondoka nani yule Ateba aliko anafanya vizuri sana, umeona?
Na mmemwachia Ahoua.
Yaani nakwambia mzee, kazi ipo leo.